Lamata goli 5-3.
Ndio.
Pengine una komenti gani kwanza tuanzie mchezo wa jana?
Football. Football ndivyo namna hiyo.
Wewe leo
Inaposhindana timu mbili basi matokeo huwa matatu. Mmoja afungwe ama mmoja ama sare.
Okay, leo wewe umekuja hapa uko timu gani?
Leo nimekuja kumwangalia mdogo wangu.
Nani?
Anacheza timu ya Bad Nation. Edi Santos striker yangu nimekuja kumwangalia.
Na pia Ricardo Momo, pia mashabiki wanauliza kwamba kwa nini Wasafi haipo kwenye mashindano haya.
Waambie kwa nini hawajaingiza timu.
Sasa sisi kwa bahati mbaya sisi Wasafi 90% watu wengi sio wachezaji mpira.
Mabisho.
Ila watu tuko nao sisi sasa ni watu wa mpira kweli ambao tunafanya mazoezi hapa. Nikaona na kwa jinsi hali zao jinsi zilivyo hawa tutaonea bure. Ndio maana tujaingiza. Ila kwa kuwa wametaka dozi, kesho tumeingia kwa jina la Cheka Tu.
Pia na pia Taji Diamond Platnumz labda anatamani pia kuanzisha ligi kama hii.
Tupo hapa kesho. Angeanzisha. Mtu angekuwa anatamani angeanzisha tu. Ukiona hivyo hajai kutamani.
Bado kama hii unavyoona kama nani Alikiba kaanzisha timu yake. Unafikiri labda kama angeanzisha Diamond Platnumz ungekuwa na bato kubwa sana, pia mashabiki wangekuwa wengi sana, pia wewe ni mdau mkubwa sana wa soka. Unafikiri kama kitu kama hichi mwakani kitokee?
Sisi mbona tumeingia kule, tumeingia kombe la nini kule, kuna kombe lipo kule. Ramadhan Cup inafanyika Iringo Chekundu, si ndio? Tumeingia kule. Hatukujua kama kuna mashindano yataanzishwa. Kwa hiyo siku alinipigia mimi simu nikamwambia bwana, kwa bahati mbaya sisi tushaingia kule, kwa kugawa timu kwa wakati mmoja na kwa ngumu. Unajua mfano ukiingia makombe mawili, siku ratiba itapangwa, siku hii mtajigawa vipi? Labda tujitoe photocopy sasa. Kwa inakuwa ngumu.
Ona pia Ricardo Momo, kuelekea mechi ya kesho ya Simba na Yanga, wewe ni mdau mkubwa sana wa soka na wewe pia ni mchambuzi mkubwa sana wa soka. Kwa kweli labda kesho karata yako ni tupa kwa nani kati ya Simba au Yanga? Yeah.
Kesho ashinde yote tu.
Okay, Ricardo,
Ashinde yote.
Kwa nini?
nimepata comment yako.
Si ndio maana ya football. Kesho mwenye kujipanga vizuri, atakayekuwa na mchezo mzuri, basi ata win game.
Na pia tumeona kuna timu moja imeshindwa kufanya mazoezi hii jioni ya leo. Unafikiri labda ni maandalizi kwamba wanayo kuelekea mechi ya kesho au inakuwa ni nini? Za ndani kabisa, hebu tuambie.
Hiyo ni sheria mpya imeleta. Kwa sababu sijawahi kuona Simba na Yanga jambo kama hili. Hiyo ni sheria yao mpya, ndio maana Yanga wamekuwa na nguvu ya kuwazuia.
Kwa kilichotokea siku ya leo, unafikiri labda hiyo timu ambayo haijafanya mazoezi siku ya leo, unafikiri ni sahihi?
Seka.
Unafikiri labda ni sahihi kwa timu hiyo ambayo haijafanya mazoezi siku kabla ya mechi?
Yaani kwa hivi, hiyo ni ndio kwamba hiyo ni sheria mpya ambayo Simba ametaka kuileta. Sikuwahi kuiona mimi katika Simba na Yanga. Sijawahi kuiona Simba na Yanga yeye.
Kuiona. The first time kabisa inatokea.
Hii ndio mara ya kwanza. Ndio maana Yanga wamekuwa na nguvu ya kuwazuia kwa sababu ni tamaduni zao. Mtu ambaye anakuwa ndo nyumbani ndio mwenye haki ya kuulinda uwanja.
Nyumbani.
Shaba nzuri eh? Kwa hiyo sijawahi kuona hicho kitu. Leo ndio imekuwa kwa mara ya kwanza surprise kwangu. Labda kwa watu ambao wenye kumbukumbu watanikumbusha.
Okay, Ricardo, mwanzoni kabisa jamaa amekuuliza swali kuhusiana na mechi ya jana ya Crown FC na Lamata FC.
Nakuja
Ukajibu tu kwa shortcut kwamba it's a football. Hatujakuzoea hivyo. Wewe ni mchambuzi ambaye tunatamani kujua ni wapi ambako unahisi team Crown FC jana walikosea hadi wakaadhibiwa mabao 5.
mimi kwa bahati mbaya sijaangalia nini mechi sababu tulikuwa tuna mechi kule JK muda huu ambao wao wanacheza huku. Tumeona tu matukio kwenye simu. Sasa nikisema kwamba Crown ya makosa hapa nitakuwa ni mnafiki. Ndio nikaelezea. Unajua mpira unaweza kuelezea kama mpira jinsi ulivyo. Nimekuelezea mpira jinsi ulivyo, kama mpira zinapokutana timu mbili ambazo zimejiandaa kwenye ushindani, basi lazima mmoja ashinde, mwingine afungwe, ama kuna draw. Kwa hiyo kufungwa kwa Crown inawezekana kwamba wenzao wamejipanga vizuri zaidi, ndio maana wapata matokeo. Shawa nzuri eh? Na uzuri uwanja huu, umeona uwanja huu hauna mwenyewe huu. Uwanja inategemea nini ambacho utakachokifanya katika uwanja huu. Kufungana magoli, sema juzi jana 5, ushangaa mtu akafunga mpaka 10 hapo. Ni kawaida uwanja huu. Sababu sisi ndio tunafanya mazoezi huku, tuko mwaka 4 tunafanya mazoezi hapa. Kwa hiyo uwanja huu jinsi karata zako ukizichanga utapata matokeo. Ukiingia kichwa kichwa utakula nyingi hapo. Kwa ni football. Hauwezi kumlaumu. Na ukiangalia wale mfano kama Crown wengi sana watu wa ofisini na wamecheza wenyewe binafsi, unakuta kama kina Pablo wale, kuna kina Juma Ayo, kuna Jemedari, sijui Anse Rafaeli. Ali mwenyewe, Ali, unajua kuna vitu viwili, kuna kuwa mchezaji mpira na kuwa unapenda mpira.
Ali sio mchezaji mpira sasa hivi, bali anapenda mpira. Shama mzuri. Ndio maana sometimes unapokutana na watu wapo kwenye kazi zao, mfano kama timu Lamata ile, kuna watu mimi nawajua pale, tunafanya mazoezi Mzimuni pale.
Ndondo kabisa.
Sio ndondo, ni watu wao. Sababu jua Lamata hizi mechi hajaanza tu leo uwanja huu. Mwaka mzima anacheza mechi na Cheka tu, anacheza mechi na Bad Nation, shama mzuri na sui timu gani, yani wanaomba wanacheza mechi za kirafiki hapa. Kwa hiyo maandalizi yao kwanza tu leo. Oya, ndio kama kawa. Ndio maana hata kuingia kwao haikuwa surprise. Ni jambo ambalo walisikia wakasema tunadumbukia, tunaingia, kwa sababu ni kitu ambacho walikiandaa muda mrefu. Kwa hiyo sikushangaa kupata matokeo yale.
Okay, basi.
Ricardo, hapa katikati
Mtoto wa damu sasa jamani, muda wa mechi.
wa timu ya Simba na Yanga kuitwa kwenye kamati za maadili ya TFF kuhusiana na maneno yao ambayo wamekuwa wakiyatoa kwenye mitandao ya kijamii kuhusu mpira wetu wa Tanzania.
Nini tena? Ndio.
Unahisi ni namna gani TFF inatakiwa ishirikiane na wasemaji ili kuondoa hii mikanganyiko ya kufungiana?
Kubwa tu wanatakiwa wawe waaminifu kwenye taarifa zao. Kwanza ni jambo la aibu sana kuona kamati ya masaa 72 inaweza kuvuja siri. Upo vizuri eh?
Yeah.
Ni jambo la aibu.
Aibu sana.
Sababu kamati ya masaa 72 alafu inavuja siri, hii ni jambo la aibu kwamba wenyewe pia hawako serious.
72.
Watakiwa kwanza wenyewe kupewa adhabu, wao wenyewe wapewe adhabu. Kwa sababu haiwezekani jambo kama lile unakwenda la kwenda kumhukumu mtu alafu inavuja siri kabla ya kutokea siku ya hukumu wenyewe. Maana wenyewe wana shida, si ndio?
Yeah, wana shida ya.
Kwa hiyo kwa kuwa wenyewe wana shida, mimi nafikiri kwanza wajifunze wenyewe kuwa na adabu. Wajifunze moja ya adabu, unapochaguliwa kuwa kwenye kamati yote ambayo ina maamuzi magumu, lazima wajue kutunza siri.
Na pia Ricardo Momo, wewe ni kati ya mastaa ambao pia unafuatilia sana muziki na pia unafuatilia sana mpira. Kwa kitu ambacho kinaendelea sasa hivi kuhusiana na Master J pamoja na Alikiba, kati ya wote ni manguli. Tusema nani, Master J ni kati ya maproducer ambao wameanza back in days na pia Alikiba back in days. Kwa kweli, kwa kitu ambacho kinatokea kwa Master J kusema kwamba Alikiba hajui kuimba live bali ni mbana pua. Legend yule alisema hivyo. Kwa kweli labda wewe ni mdau mkubwa sana wa mziki hapa Tanzania. Kwa kweli labda unafikiri kwamba ni kweli Alikiba mbana pua?
Sasa unajua kuna wakati unatakia uangalie mtu, mfano ngoja nikupe mfano mmoja. Unaweza mfano mzuri tunakupa tu. Unampigia simu mfano mke wako video call, unamwona yuko nyumbani, si ndio? Anapika. Alafu hapo unapigiwa simu na mke wako tumeona yupo hoteli fulani. Wewe utapasa kukasirika. Wakati muda huo mkeo kakuonyesha nipo nyumbani napika. Unapigiwa simu muda huo, bwana mkeo yupo hoteli fulani hapa, na yeye unataka unaondoka na 150 kufanya vurugu nini nyumbani, utakuwa mwendawazimu. Kwa maana gani? Alikiba akuanza mziki leo. Kaanza mziki toka 2005 sio? Kashafanya matamasha makubwa, kashaimba hizo live kibao. Sikuona sababu ya kureact kauli ya mtu ambaye anasema wewe mbana pua, wakati wewe unajua mtu ambaye mbana pua labda ungekuwa unaanza ndio ingekutia hofu.
Naanza ya
Ani mimi anambia mbana pua, lakini ushafanya na ushaonesha kwa watu. Show ya mwisho nafikiri kufanya live, nakumbuka ilikuwa show ya Simba Day.
Simba Day, yes. Mwaka jana.
Na kila mtu alisifia show yake, si ndio? Show nyingine alifanya mwe ilikuwa kwenye usiku wa Mario pale wapi pale alimba ile Utu live.
Kama Mario.
Kila mtu alisifia show yake. Sasa sio kila linalosemwa uliingiza katika nini, katika nafsi yako, kwa sababu ukishakuwa una nafasi usitegemee kupata comment nzuri tu. Haiko hivyo duniani. Kama ingekuwa kupata comment nzuri tu angepata Mungu.
Na pia labda tuseme kwamba kwa wasanii wajifunze zaidi ku perform live band.
Sasa hiyo unajua mziki wetu jinsi ulivyokuwa, tumelelewa katika mazingira kwamba toka mwanzo msanii anaitwa anashika CD, shughuli pamoja imeisha. Labda tu niwaambie tu wasanii wanatakiwa waishi kisanii. Yaani maana yake msanii anatakiwa ujiandae. Sisi wasanii wetu wengi wanaishi kwamba wanachukulia yani kazi zao hawachukulii kama ni moja ya biashara. Unapokuwa ukichukulia ni biashara, maana yake utakuwa unafanya maandalizi ya kila kitu. Sababu mfano kama huko tunataka kwenda kwa kimataifa, huko hawataki ukananiliu ukaekea CD.
Yes.
Huko wanataka tu usongope ulichokirekodi tuimbie hapa tusikie.
Ile playback isiwe.
Kwa sababu watu hawaja kuchukua kuone tu, wanataka pia uperform wasikie kama kweli wewe ni msanii.
Kwa lazima pia waandae biashara zao. Kile kilichotokea mfano juzi, si ndio Zanzibar, watu wakapiga promotion wakasema wasanii wametuangusha.
Zanzibar ya Trace.
Sio wao wakasirike, watakiwa wajifunze kwamba hii ni kazi yetu. Shama nzuri. Ila na kingine pia, na sisi pia tujaribu pia kutetea vya kwetu.
Ya kweli.
Unajua wenzetu wa Nigeria wamefaulu sehemu moja tu. Ukitazama Nigeria hawajakuwa tu wasanii, imekuwa industry nzima, mpaka ma DJ wao sivyo wakubwa au naongopa.
Ni kweli.
Yaani imekuwa Nigeria nzima, industry nzima imekuwa, mpaka watangazaji nao ni wakubwa, watangazaji. Media zao zimekuwa kubwa Nigeria. Lakini sisi nyumbani tunataka wasanii wakue. Haya, blogu zimekuwa, watangazaji wamekuwa, ma DJ wamekuwa. Nitajie DJ mmoja tu international hapa katika nchi yetu hii.
Sio kutafuta.
Haya, Nigeria wako wengi.
Wengi.
Mtangazaji international Tosi ni yule mdogo wangu afunga bao, au nani?
Top Viliome. Hapana, leo bado hajafunga.
Mdogo wangu Tosi, Tosi kama kawaida yake.
Kafunga Tosi. Kuna siku aliweka mbili na leo
Hapa huwa atafunga hata 10 hapo.
tutakuwa top scorer.
Haya, hata 10 atafunga. Haya.
Labda Ricardo Momo kwa kweli labda
Kwa umefahamu vizuri eh? Kwa inatakiwa, kwa nini hatukui?
Yes.
Kwa sababu tumekuwa hatuchukui vitu vyenye maendeleo. Yaani mtu anaweza akaperform nyimbo 10 akapatia ya 11 tu ndio ikawa story. Umefahamu vizuri? Kwa sisi tupo katika kuangalia matatizo, sio mambo mazuri. Wenzetu wako namna hiyo. Wenzetu wanaangalia kitu bora ndio kinakwenda, ndio maana nao wanafanya wanakuwa wote kwa pamoja. Yaani Nigeria hakui wasanii tu peke yake, nataka ili mlichukue na mwambie watu. Nigeria hawakui wasanii peke yake. Inakuwa industry nzima ya mziki wa Nigeria. Yaani maana yake kila anahusika pale kuanzia DJ, mtangazaji, wote wanakuwa wanaondoka, wanakuwa wakubwa. Sisi tunataka wakuwe tu wasanii peke yake. Lakini huku chini kuna watu wengi ikiwa bado fanyaje? Hawajakuwa. Trace si ya Nigeria ma? Si ndio?
Mix yani Nigeria pia na nani na
Ni asili yake ni Ufaransa.
Lakini Nigeria ndio base yake kubwa. Si ndio?
yeah.
Lakini angalau hii inajitaka kujikuza duniani. Imetatuzwa wapi? Tanzania. Na mimi nataka siku itokee media moja nayo ya Tanzania ikavaa ikatuzwa wapi? Nigeria, na hiyo story kubwa. Lakini haya itatokea?
Inaweza katokea, media zipo kubwa, zipo.
Eh? Eh?
Media zipo kubwa. Wasafi, Clown, Clouds.
Unajua unaposema kubwa manake hizo hiyo kubwa unazungumzia hapa. Kubwa ni ule ambao usema mfano kama Trace hiyo.
Yeah.
Kila mtu kazungumzia show ya Trace kwa sababu gani? Kutokana na ukubwa wake aliokuwa nao. Kwa maana yake nini? Wenzetu hawakui tu wasanii. Na kwa nini hawakuwa wasanii? Kwa sababu hawapo kwa ajili ya kuangalia baya la msanii wao ndio walipromote. Wanaangalia mazuri.